Haya basi, wananchi wa Kianyaga hamjambo? Kianyaga hamjambo? Andu aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu. Ukisema UDA tunasema wera ni wera. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasemaje? UDA! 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 Ninaona mko chonjo mbaya. Sasa watu wa Kianyaga na watu wa Kirinyaga, kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwenu kwa kutukaribisha hapa nyumbani, na mimi nataka niwaambie asante zaidi kwa sababu mimi na rafiki yangu rais tulikuja hapa tukaomba kura yenu na mkatupatia kura yenu. Na mimi nataka niwaambie watu wa hapa Kirinyaga, tumekubaliana ya kwamba kwa sababu ile ngoma tuko nayo na siasa yetu ni ya kusema na kutenda. Neguo kana tiguo? Neguo. Ndio tulikubaliana hapa Kirinyaga, nilisimama hapo na rais, ni kweli? Tukawaambia barabara hii yenu ya kutoka kule Kutus ikuje hapa Kianyaga, iende Kiamutugu, iende mpaka Kibugu, tutajenga, tutaweka lami na imekamilika. Na tulikubaliana barabara zingine kilomita 200 hapa Kirinyaga, na zaidi ya hizo barabara kilomita 200 tumejenga hapa Gichugu. Barabara mumetuuliza ni hii ya kutoka Kamarandi kuja mpaka hapa Kianyaga, na mimi nataka niwaambie hiyo barabara tutawajengea na tutaweka lami. Kuna barabara mpya ambayo tumefanya mambo ya procurement kutoka PI kuja Mbiri kuja Kiamutugu, si namna hiyo, kwenda mpaka Kamweti kupitia Kamurandi. Hiyo barabara mimi nataka niwaambie hivi karibuni tutaanza tujenge na tuweke lami. Kuna barabara ingine mumetuuliza kutoka Kimbimbi, si namna hiyo, kuja Kutus, alafu itakuja mpaka iungane na hapa Kianyaga. Hiyo barabara vile vile iko katika mpango yetu, na mimi nataka niwaambie hivi karibuni tutaanza hiyo barabara, tutajenga na tutawawekea lami. Neguo, tulikubaliana wakati tunaweka stima Kenya, lazima tuweke stima leo kwa mapenzi ya Mungu From 28,000 connection leo tumefikisha watu 120,000 tumeunganisha stima hapa Kirinyaga. Neguo, neguo, hapa Kirinyaga vile vile tuliwaambia wakati tunaendesha mambo ya elimu, vile tunajenga Technical Training College Kenya. We have now constructed 3 new technical training colleges in Kirinyaga County. Tumejenga TTI ya hapa Gichugu, tumejenga TTI ya kule Ndia, tumejenga TTI ya kule Mwea, imebaki tu moja ya Kirinyaga Central. Na mimi nataka niwaambie iko katika mipango yetu, ndio tuweze kupanga vijana wa Kirinyaga wapate ujuzi wa ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine, ndio tuwapange waweze kujumuika na vijana wengine, tupeleke Kenya mbele. Kianyaga, tunakubaliana? Saa hizi tukiongea hapa tuko na mradi mkubwa ya Kirinyaga Town na Kutus Town. Tumeweka 1.5 billion ya maji na sewage system ya Kirinyaga na Kutus ili hizo town mbili ziwe town kubwa hapa Kirinyaga. Tunakubaliana? Munakumbuka 2018 tulikuja hapa na tukasema tutawajengea damu ya Thiba. Pale tumeweka karibu bilioni 20, na hiyo Thiba Dam ikikamilika mutapata maji ya kunywa, mutapata maji ya irrigation, na tutaweka ekari 10,000 mpya kwa mambo ya mchele hapa Kirinyaga. Tunakubaliana watu wa Kirinyaga? Leo mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Kirinyaga, sawa sawa, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka ujao? Nyinyi watu wa Kirinyaga muko tayari? Muko ready ya mwaka ujao? Tayari, tuko tayari. Na deni yenu nyinyi mnajua wakati tulisema kuambia na ndani ya Big Four tumeweka ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tumeweka kilimo, na ndani ya Big Four tumeweka mambo ya matibabu, universal health coverage. Lakini programu yetu ya Big ime kwa sababu yule jamaa wa kitendawili alitutembelea na akatuletea, amevunja chama yetu ya Jubilee, amesa mpango yetu ya Big Four. Hiyo kwama kana tiguo. Tunakubaliana kuwa na nobody can simamisha. Ndugu watu wa hapa Kirinyaga, hiyo program yetu ya hata mimi mame hapa mbele yenu ni hata kama rais wetu anaenda kustaafu na yeye, na kwa sababu ahadi mimi nitasimama kisha kwamba Big Four imetimia. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa Kianyaga ili Watu wa Kianyaga, mimi nataka niwaulize hivi, mwaka kwa Mungu unaanza priority number one, priority one, weka 100 processing, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana, panga ndani ya Big Four. Watu wa Kirinyaga, mimi nataka niwaulize, hawa si ni watoto wetu? Si hawa vijana ni watoto wetu? Vijana watapotea ama ni aje? Si nyinyi wengi hapa ni wazazi? Si tumesomesha hao watoto? Si tusipo ya hawa vijana ulevi, uhalifu na mambo ya madawa. Mimi nawaambia nikisimama hapa Kianyaga, next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kama mwanzo wa kupanga ajira ya hawa vijana wa Kirinyaga na Kenya. Tunakubaliana? Jambo la pili, tunakubaliana ya kwamba hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele kabla hatujasuluhisha mambo ya kilimo, na ndio tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya kilimo. Mimi nawaambia next year tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mbegu, anapata mbolea na tunawapangia soko, kama ni soko ya maziwa, kama soko ya nguruwe, kama ni soko ya chai, kama ni soko ya kahawa, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima ako na soko, tuweze kupanua na kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Neguo, neguo, mimi nataka niseme hivi, hatuwezi kuendelea kama Kenya. Tulikuwa hapa Kirinyaga kwenu, biashara yote Kenya 80% inafanywa na hawa biashara wadogo wadogo hawa. Hawa mahasla wadogo wadogo hawa ndio wanaendesha 80% ya biashara katika taifa letu la Kenya. Lakini si tulikuwa hapa kwenu Mashujaa juzi? Si tulikuwa hapa Kirinyaga Mashujaa juzi? Si rais alitangaza ya kwamba watu milioni 14 kwa sababu ya kutoweza kulipa madeni wamekuwa blacklisted, wako kwa CRB? Ni kweli ama si kweli? Hata kwa hii mkutano tukisema watu wako kwa CRB kwa hii mkutano waweke mkono juu, si nusu ya hii mkutano? So unaona sasa hiyo balaa. Mimi nasema hivi, just hold on, just hold on, just hold on. Mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hatuwezi kuendelea Wakenya milioni 14 wakika kwa CRB, tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa Micro, Medium and Small Enterprise Fund ili tuweze kuwapatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao hawana uwezo wa kukopa kwa benki na hawana security, pesa ya interest ya chini. Tumekubaliana watu wa Kianyaga? Tumekubaliana? Sasa mimi niko na maswali mawili peke yake nataka niwaulize. Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Maswali ngapi? Mbili peke yake. Swali ya kwanza, watu wa Kianyaga na Kirinyaga, nyinyi mnasema mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi? Hiyo mumekataa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo.
Na tupange kilimo. Mnasema tuanze na uchumi. Mimi nauliza nyinyi, ni katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione wale wa uchumi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, swali ya ngapi? Ya pili. Mimi nawauliza, uchumi ya Kenya imepanga wa miaka hii yote kutoka juu. Kampuni kubwa, biashara kubwa, watu wakubwa, lakini safari hii hatutaki kupanga uchumi kutoka juu, kwa sababu hawa wamengoja hapa chini, wamengoja miaka 50 haijawafikia. Mi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini? Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu ndogo kwanza, na tupange kilimo kwanza. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, mahali watu jobless wako, mahali wafuliza wamemaliza watu, mahali watu wako kwa CRB, hapa bottom, alafu twende up, yani bottom alafu up, yani bottom up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. One question only. Tafadhali mnisaidie kujibu hii swali moja. Watu wa Kianyaga, mtanisaidia kujibu hii swali moja? Sasa mimi nauliza nyinyi Kianyaga, si sisi ndio tulikuja hapa 2013? Si tuliunda serikali pamoja na nyinyi? Si tuliungana, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaungana, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kianyaga, ati sasa kuna watu wanatuambia ati sisi hawa watu wote milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ati kuna watu wanatuambia saa hizi ati sisi hawa watu wote milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Jameni, watu wa Kianyaga, mnakubali hiyo story? Si hiyo ni matusi? Si hiyo ni madharau makubwa sana? Mimi nauliza nyinyi, niambia, sisi watu milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, damu ya Thiba karibu tumalize, barabara za hapa kwenu tumetengeneza, stima tumeunganisha. Ati mnataka kuniambia ati tumeishiwa na mpango, ati hatuna plan, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze kweli? Ah, hapana, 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 hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana bwana. Hapana, no. Nyinyi, mi nauliza nyinyi, nauliza nyinyi, huyu mtu si ni mtu ya kung'oa reli? Si mtu ya kuvunja machama? Si hata juzi mimi nilienda Kisumu, si alinipiga na sasa mtu ya kupigana mawe, mtu ya kuleta kisirani, ya kuvunja, ndio mnatose sisi? Hapana. Mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais, hata alikuwa na kesi ya Hague, mtu ya kusimama na yeye, mtu ya katikati alisimama na yeye, hawa wa Cerelac walisimama na, si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Na si tuliunda serikali 2013? Na si tuliunda serikali 2017? Mimi nauliza nyinyi Kianyaga, hii ya 2022 ina kweli? Si hii tutaunda? Si tuko tayari? Si chama tuko naye? Hii ya wera ni wera? Si mpango tuko naye? Hii ya bottom up tuko ready? Hatuko ready? 2022 tuko ready? Hatuko ready? Wale wanasema tuko ready, nione wale wanasema tuko ready.
Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema wera ni wera. UDA! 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 Hebu ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Na mimi nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Nasimama hapa kwa heshima kubwa, watu wa Kianyaga na watu wa Kirinyaga, kuwaambia asante sana kwa sababu ya amani mumeweka. Nyinyi ndio kusema. Wananchi, mnanisikia? Wote kuanzia mimi hustler na hawa waheshimiwa, sisi ni waombaji. Ninyi ndio wenye kusema. Ni kweli? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mi nauliza nyinyi, mtashindwa kuamua kiti ya rais? Mtashindwa kuamua kiti ya gavana? Mtashindwa kuamua kiti ya seneta na ya mjumbe na ya MCA? Si nyinyi ndio kusema? Mtaamua. Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu, nawaomba, chama yetu ya UDA hii ya wera ni wera ni chama ya amani. Hatutaki vita, hatutaki mawe. Wafujo na mawe wanajulikana. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa wera. Tunakubaliana? Ni wera ni wera, si ni kazi ni kazi. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kirinyaga, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa, nyinyi wananchi ndio mtaamua nani atapatiwa tikiti gani. Tunaelewana? Na mimi nataka nisimame hapa niwaambie chama yetu ya UDA itakuwa na free, fair, democratic, verifiable nomination na wananchi ndio wataamua. Tumekubaliana hapo? Nyinyi wananchi mtashindwa kuamua kweli? Mimi nataka niombe hawa viongozi wote wenzangu, kila mmoja wetu jameni, tuweke amani, tudumishe amani. Hawa vijana hawa wanahitaji kutoka kwetu mpango ya ajira, hawahitaji kutoka kwetu mambo ya fujo. These young people are looking for a future. They want us to provide the solution for their joblessness. Please, fellow leaders, I want to respectfully ask you, sisi wote tuwe ni watu wa amani na tuwe ni watu wa mpango na tukatae vita na tukatae fujo na tukatae mawe. Sisi ni watu wa amani. Hebu nione wale wanasema sisi ni watu wa amani. Nawapenda sana. Tumekubaliana? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wacha nimuite mjumbe wetu wa hapa, Bwana Gichimu. Gichimu, panda hapo, salimia wananchi.
Na rais wetu wa 2022 ni Dr. William Samoei Ruto. Tumekubaliana? Nani wanasema 2022 ni Ruto? Mikono juu. Na huyu ndiye rais ambaye ataendeleza kazi ya bottom up. Asanteni sana. Na mimi Nimesema wale watu wote wanataka kuja kwa Jubilee, kwa UDA, tuingie kwa hiyo chama, tupatane kwa nomination. Asante.
Kirinyaga tuko sawa. Tutachagua DP William Ruto, tutampea kura zote. Wapi nione ni wangapi wa UDA? Asanteni sana, na vile ametuambia tuweke amani. Asante sana, Mungu awabariki.
Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Mmekaribisha naibu wa rais hapa Gichugu. Nemengana mamu karibisha na gikeno gwakwa. Nemoko tuna deputy William Ruto kama the first president of that country. Mkono juu. Na Njogu Barua. Gichugu Njogu Barua tuende. Asante sana, Mungu awabariki.
Jeshi! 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 Murega! Asanti, asanti, asanti. Harambee! Harambee! UDA! Ni wangapi wamesema hapa kwetu tumejipanga, hatutaki kupangwa? Jeshi ya Gichugu! Gichugu! Kirinyaga! Mumeamua rais wetu wa tano ni rais Deputy President Ruto. Ni Ruto kana ni mundu uria wangi wa vitendawili. Naibu wa rais, nataka kukuambia kitu. Hii jeshi ya Gichugu na Kirinyaga tunajua kujipanga. Na sisi tumeambia ule mzee wa kitendawili hatukubali kupangwa. Ndĩrenda mwĩre Raila, sisi hatupangwigwi. Sisi hatupangwigwi. Hebu ambieni baba hatupangwigwi. Naibu wa rais, tunakupenda, hii jeshi ni yako na tuko nyuma yako 2022. Alafu hii jeshi imenituma kwako. Wameniambia kwa sababu uko Kianyaga leo, nikwambie form ni wewe unatoa jioni. Form ni wewe unatoa jioni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Andũ a Kirinyaga nĩ ndamũgeithia mwĩ mwega. Nĩ twĩtĩkĩre twĩ kĩama kĩa UDA. Tũrenda kuga ta Kirinyaga tũrĩ andũ a thayũ. Twĩtĩkĩre tũrĩ andũ a thayũ. Nĩ andũ aigana marenda thayũ? Sisi kama watu wa Kirinyaga tunasema ya kwamba wananchi ndio wataamua nani atachaguliwa Kirinyaga. Na sisi hatutaki fujo, hatutaki matusi. Tumekubaliana? Kama mmekubaliana na mimi nionyeshe na mkono. Sisi nataka kukuhakikishia tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na sisi tuko na imani na William Samoei Ruto. Serikali ya 2022 itaundwa na nani? Si ni William Samoei Ruto? Wangapi ni wanafuata Ruto?
Tudumishe amani. Sisi hatutaki matusi kwa sababu tuna mkubwa wetu atatupatia free and fair elections, si ndio? Mumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee, mnasema harambee. UDA, UDA, minji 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 minji, wera wera warie mwoga ya mũrathime na mwĩke wega.
Haya, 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 haya. Asante sana gavana, asante sana. Wacha nimuite Mama Wangui NGIRICI.
UDA! Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante sana. Mpango ni kazi, ni kazi. Mpango ni kazi, ni kazi na William Samoei Ruto.
Tafadhali,
Asante sana watu wa Kirinyaga. Kirinyaga itaendelea na Kirinyaga tutafanya kazi. Kwa hivyo tunasema sisi sote tunafuata UDA. Asanteni sana.
tafadhali, tafadhali. Wacha nimuite Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Andũ a Kĩanyaga, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno na ndamũrutĩra ngobia nĩ ũndũ wa kwamũkĩra hacũra na gĩkeno kĩnene ũguo. Na tondũ twĩna maũndũ maingĩ nguga o manini ndigĩre acio angĩ macio mangĩ. Wambe njuge kĩama kĩa UDA Hustler Nation nĩ kĩama kĩa mũndũ wothe, na nĩ tũrakaribisha andũ othe, na ngoria njeci ya rika rĩakwa tũrute siasa cia thayũ na siasa njega cia gũtwara Kenya mbere. Na ya mwisho kabisa, wacha niseme kwa Kiswahili, sisi kama mahasla wa Kenya, hii chama ya UDA, hii ya kazi ni kazi, ni chama ya Wakenya wote. Wenye wanasimama MCA wote karibuni, hata wenye wanasimama everywhere, mkuje tufanye nomination, wananchi waamue. And we have made a deliberate decision as the Hustler Nation that tutafanya siasa ya nidhamu. Asanteni sana na Ngai amũrathime.
Haya, niko hapa na Mama Alice Wahome, mbunge wa kutoka kule Kandara.
Andũ a Kĩanyaga, Gĩcũgũ, Kĩrĩnyaga, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Hebu nisalimie hii ya hewa. Wapi salamu ya William Ruto? Very good, very good. Niĩ nĩ njũĩ mũtiendaga wana na mũtihakagwo macũrũ, nĩguo nĩ mũiguithanĩirie nĩ UDA tũgũthiĩ ũndũ ũmwe. Ona gwitũ Mũrang'a tũrauga nĩ gĩa kũu, nĩ gĩa kũu, nĩ gĩa kũu. William Samoei Ruto nĩ thirikari arathondeka. Thengio mũno, thengio mũno, thengio mũno.
Niko hapa na muungwana anaitwa Kimani Ichung'wa kutoka Kikuyu.
Andũ a Kenya mũrĩega? Harambee! UDA! Mwĩ chonjo? Nĩ mwĩbangĩte? Nĩ mwendagĩrio guoya? Mũngĩenderio no mũgũre? Nĩ mũkũnyitĩrĩra njamba ĩno nginya ndagĩka ya mũico? Wa mwisho niseme na Kiswahili. Jana tuliona watu wameungana Nyeri wakipangana, na nimesikia MCA wetu hapa ametuambia mtakubali kupangwa? Mtapangiwa Nyeri na Nairobi kwa mahoteli ama mtajipanga? Mtajipanga Kirinyaga na njamba ĩno ona mamĩikĩria mahiga kondere ona mamĩruma Ona mamĩcambia nĩ tũkũmĩnyitĩrĩra. Harambee!
Andũ a Kenya mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Harambee! Harambee! UDA njamba nĩ ĩno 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 ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, nĩyo mũrenda, nĩ ĩno angatio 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 angatio. Andũ a Kenya nĩ mũgũthura William Ruto, nĩ mũgũthura William Ruto. Sisi tukitaka kusema tutaendelea kuja Kirinyaga kufanyia Ruto campaign. Katiguo. Harambee! Harambee! Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno, ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yagirio gũthiĩ Ũganda, ona yatunywo thigari, ona yaikĩrio mahiga. Harambee!
Jesu Jesu ria. Nĩ mũkũnyitĩra Mheshimiwa Ruto. Nĩ mũĩ njĩtagwo Mũrango majority leader 2022 ndĩretia gĩtĩ gĩa senator. Nĩ mũkambea kura. Nĩ tũkũnyitĩrĩra Ruto. Ruto Ruto ah.
Harambee! Harambee! UDA! Yule rais ambaye ataondolea Wakenya wote umaskini 2022 ni nani? Ni nani? Yule rais hakikisha vijana wameajiriwa ni nani? Yule atakahakikisha kwamba biashara imenawiri ni nani? Yule atahakikisha kwamba ukulima ni sawa ni nani? Harambee! Bottom! Bottom! Asante sana.
Vijana oye! Oye! Mũrigo ndarũgama gĩtĩ gĩa Senate nyumĩte Kĩrũgũya. God bless you.
Harambee! President, niĩ njĩtagwo Elisha Mwangi, MCA wa Barisontia.
Andũ ma Gĩcũgũ harambee! Harambee! Andũ ma Gĩcũgũ harambee!